Karibu mtazamaji, nikujuze alivyoandika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Septemba 26, 2017. Naitwa Grace Kingalame na magazeti mbalimbali, kianza na gwiji la habari Tanzania, gazeti la Habari Leo limeongozwa na habari kubwa inayosomeka Tanzania yatabiriwa makubwa kiuchumi. Ndio habari kubwa inayoandikwa na gazeti hili. Nyumba 150 Dubai ya Afrika zakamilishwa, ni nyumba ambazo zinatarajiwa kujengwa huko katika eneo la Fumba, nje kidogo ya eneo la Fumba huko Zanzibar. Ni habari pia iliyopewa uzito kwenye gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ikisomeka sasa hakuna haja kutibiwa nje, Muhimbili inatosha, ni kauli yake Ummy ambaye ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia ya wazee na watoto. Habari picha inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli akisalimia wananchi wa Singisi, kata ya Keri, nje kidogo ya jiji la Arusha, kwenye njia panda ya Kia waliosimamisha msafara wake akiwa njiani kurejea Dar es Salaam hapo jana baada ya kumaliza ziara ya siku 5 mkoani Arusha. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, habari kubwa inasomeka serikali yapiga stop matibabu nje ya nchi, madereva walevi wasababisha ajali 2795. Samia asema rushwa inainyima uhuru sekta mahakama. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, ukweli daima, huku habari picha ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akisindikizwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA mkoani Kilimanjaro hapo jana baada ya kumaliza ziara ya kikazi mkoani Arusha. Ni gazeti la Uhuru. Fikra ya kinifu gazeti la Mtanzania, habari kubwa inaandika jaji mkuu wa Kenya ateka mkutano wa majaji nchini, hakimu agoma kujitoa kesi ya Lema Arusha, Yusuph Manji anatembea kwenye kamba nyembamba. Ni habari kubwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele unasomeka sakata la Tundu Lissu lilivyomuibua Nyalandu, Jaji Maraga aliyefuta uchaguzi wa rais Kenya asisimua da. Ni habari kubwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili, huku nyingine ikisomeka daktari aeleza Manji alivyo hatarini kupoteza maisha. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, tukianza na gazeti la Habari Leo. Simba Yanga Azam zaonywa, sijui kwa nini tunafanya vibaya, asema Maxime. Azam FC alia na washambuliaji wake. Ni habari za kimichezo kwenye gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru michezo, serikali ya shusha rungu Miss Tanzania, Rwanda Mina ipa masharti magumu Yanga, hapa Emerick Aubameyang kule Ronaldo. Ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo unasomeka Mtibwa Azam wanavyowaumbua wakubwa, kocha Tanzanite akata tamaa. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo unasomeka nafasi nyota majeruhi wawapa nafasi ya Jibu Zaid, wachezaji wa Tanzania wang'ara Ulaya. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Bingwa mahususi kwa michezo na burudani ukurasa wa mbele unasomeka Omoge aigomea Simba, Mkwasa sema pluji hapana, mabao ya ajibu ya zua maswali. Ukurasa wa nyuma ukiandika acha tu eti Neymar analipwa shilingi milioni 260 kwa siku. Kwa muhtasari ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo. Natazama Jambo Tanzania kurejesha kwa Elisha Elia.
Asante sana mtazamaji, itakapotimu saa 1.